Na hatma ya jopo lililobuniwa kuanzisha mchakato wa kubuni tume ya IEBC haijulikani. Samahani mtazamaji, baada ya mkondo mpya wa mambo ambapo Rais William Ruto na Raila Odinga wamekubaliana mazungumzo ya kujadili upya mchakato wa kubuni tume hiyo. Na si hayo tu, kisheria baadhi ya maeneo ambayo yanatarajia uchaguzi mdogo huenda yakaathirika kutokana na hayo. Je, hatma ya jopo hilo ni gani? Daniel Kariuki anazamia swala hili.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kila mara hujipata kwenye njia panda kila kabla na baada ya uchaguzi. Kwa mara nyingine IEBC inaendelea kuwa mpira wa wanasiasa kucheza, wakipiga huku na kule, kwani licha ya kuwa mchakato wa kuwatafuta makamishna wapya wa IEBC ulikuwa umeanza, sasa mchakato huo utasitishwa angalau kwa muda. Jumapili, Rais William Ruto kwenye hotuba yake akisema kuwa kulikuwa na umuhimu wa kuangazia upya swala la kubuniwa kwa IEBC kama alivyokuwa amependekeza Raila Odinga.
The IEBC selection panel and the future process of recruitment of its commissioners could as well be part of a conversation leading to constitutionally and legally binding proposals through a bipartisan parliamentary process.
That a balanced parliamentary process co-chaired by both sides and backed by experts from outside should proceed.
Sasa itabidi jopo hilo ambalo tayari lilikuwa limetangaza kuwa watu 900,000 walikuwa wametuma maombi ya kuwa makamishna wa IEBC kusitisha shughuli zake.
Of this panel are committed to doing a fair, transparent, and to keep fidelity with the task that has been entrusted to us.
As at when we agree on what route to take, when, as I said, we engage formally, it will definitely have an implication on the workings of the selection panel.
Hili lina maana kuwa huenda jopo hili likabuniwa upya iwapo kamati itakayoundwa itakuwa na mapendekezo ya kuhusisha pande zote mbili kwenye mchakato wa kuwateua watakaochukua nafasi za makamishna wapya.
The issues that have been raised by our friends on the matter of IEBC, my suggestion is that this matter can be handled in Parliament and we can adjust as is agreed and as necessary.
Vilevile huenda shughuli ya kutuma maombi ikatangazwa upya kwa wanaotaka nafasi ya kuwa kwenye tume hiyo ya IEBC, kwani kamati itakapoundwa huenda ikaleta marekebisho kadha wa kadha kwenye sheria za kuteua makamishna wa IEBC ama namna ya kuwateua. Wanajopo hilo lililokuwa limebuniwa na Rais William Ruto wamesalia kimya na juhudi zetu kupata taarifa yao ziliambulia patupu, ingawa wandani kwenye jopo hilo wanasema wanasubiri mwelekeo wa kamati itakayobuniwa kati ya upande wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio. Hata hivyo, huenda kukawa na hitilafu ya kisheria endapo spika atatangaza nafasi kwenye kiti cha ubunge cha Banisa baada ya mbunge Kullow Hassan kufariki. Spika amesalia na siku 14 kisheria kutangaza nafasi hiyo wazi, kwani kisheria na siku 21 huku IEBC ikiwa na siku 90 tangu kutangazwa wazi kwa nafasi hiyo kuandaa uchaguzi. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie katika methali ya siku. Wajua awali.